Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Leo tuko katikati ya Nairobi National Park, mahali ambapo tumeona lion. Nini ingine umeona? Gazelle.
Giraffe.
Kuna kitu moja tumeona yenye ati mwanaume ndio mrembo kuliko mwanamke. Eh? Ostrich. So, tunashukuru kwanza Spot On kwa kutupatia hiyo chance ya kuja at least tukue away from office. Tukuje tujibambe kidogo, tupumzishe akili kwa sababu tumesafisha Nairobi na tutaendelea kusafisha na hii itatupatia motivation ya kusafisha jiji letu. Naomba muweze kuambia watu wa Nairobi kitu. Nani ako na jambo la kuambia wale wanatembea jiji? Jambo. Leslie. Noma si noma, fire si fire.
Nairobi is the only city with a national park inside the city, so visit the national park, guys.
Na sasa kama wewe mwenye uko single, Spot On si watafanya mambo? Nasikia ati
Niko na mtu, chief, niko na mtu.
Unamruka?
Niko na mtu leo.
Hutaki mzungu? Hutaki mzungu? Tuko na huyu anaitwa Chris ndiye anasimamia maneno ya enforcement. Hebu enforcement unafanya nini?
Enforcement tuna enforce na pia tuna create awareness, tuna guide watu on what they're supposed to do. And we are happy to be here. We're just building a team, and we love Nairobians. We are there for you to support you. And let's make Nairobi work. It's a collective responsibility for making Nairobi clean and green. Tufanye kazi pamoja.
Ehe, na kuna ule anasimamia misitu sasa. Ile account ni huyo hapa.
Naitwa Maureen Bett. Mimi niko in charge of the green spaces. Let's make the green spaces green. Tusikanyange hizo green spaces, the tree cups, the gardens. Yes.
Na tupande miti.
Na tupande miti mingi. Let us have a healthy environment.
Ule mwenye anafaa kufunza watu, hebu waambie unawafunza nini?
Mi nawafunza wafuate sheria. Ukiwa umefuata sheria hakuna mwenye atakuwa na makosa na wewe. Responsibility ni sisi, hakuna maneno ya kusema serikali kuja, serikali saidia. Ile takataka yenye iko kwa nyumba yako wewe ndio utatoa, si serikali. Wajibika.
So ile kitu amewambia kwamba cleaning Nairobi is a collective responsibility, na Eastleigh tunakuja. Eastleigh lazima ikue kama Dubai ama London. Eh? Na wale hawkers wanamwaga takataka ovyo ovyo, mkiweka juu ya drainage mmefunga barabara, tutawaelimisha, tutawaelekeza, na wale watavunja sheria tutawashika, cause that's part of our work. But hatutaki tuwashike, kwa hivyo wajibika. So visit Nairobi National Park na Spot On.
And change your attitude for environment.
Yes, fire si fire. Fire si fire. On Vacations Limited. Eh? Mtu akitaka kuwapata wako kwenye website, na pia wameniambia kwamba watatupatia holiday moja kwenda Dubai kama tutahakikisha Nairobi haina takataka. That's the assignment wamenipea. Tukimaliza taka nitakuja tuende Dubai. Tuende tusome ni aje wao wana manage kelele, wako na club na ipigi kelele. Hakuna noise pollution. Yeah.
Ah, let's go guys.
Haya, imechukua pochi ya one of us. Hebu leta.
Oh, ni yangu hiyo.
Eh?
Ni yako? Eh.
Eh, ndugu.
Ulikuwa na bag ya black?
Eh, kabla kameandika shopping.
Ilikuwa na pesa ndani? Ilikuwa na pesa ngapi?
Hakuna pesa ka notebook na vitu. Hakuna pesa ilikuwa ndani.
Ah. Wewe rudi basi, hakuna kitu ilikuwa ndani.
Sasa na hiyo ID.
Ndio hii?
Ndio hii eh.
Baba, unafanya aje?
Wewe.
Angalia unatufanyia kidole.
Wewe kuja hapa. Wewe leta vitu yetu. Wewe shika yeye. Shika huyo. Shika Mosiria, shika huyo.
Mwizi.
Mosiria, shika huyo. Shika huyo.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Leo hii tuko katikati ya National Park, mahali hakuna air pollution, hakuna noise pollution, hakuna illegal dumping, na tunashukuru Spot On kwa kuamua leo tupatie treat, yani tupeleke out kidogo tupunguze stress baada ya kazi, na tunashukuru kila mmoja ambaye ako hapa. Ameshukuru nani? Tume appreciate.
Yes.
Eh? So Spot On ndio, hebu songa hivi. Ndio hawa ndio waseme ni kipindi. Ni Spot On ndio wametuleta hapa. Wamesema kwamba the work we are doing in environment is good, na wakasema pia tukuje hapa kwa hii mazingira tuangalie vile iko.
Na ule ndiye anapima hewa, alienda kupima hewa pale chini. Wewe Kabai, hewa iko aje hapa ndani? Kuja tuambie.
Hewa iko safi kabisa.
Eh? Hewa iko aje?
Hewa iko safi.
Eh.
Kwa sababu hii miti iko hapa inaonyesha inaendelea kuvuruta ile mbaya mbaya. Inahakikisha hewa kwa nini iko sawa kabisa.
So what I'm saying is that Spot On tumekushukuru sana na uendelee kushikanisha hata ndoa vile unapatanisha. Ni wangapi hapa wanataka kupelekwa retreat? Huyu hajapata mtu. Grace ni mwanamke. Mtu akitaka kuwapata wako kwenye website, na pia wameniambia kwamba watatupatia holiday moja kwenda Dubai kama tutahakikisha Nairobi haina takataka. That's the assignment wamenipea. Tukimaliza taka nitakuja tuende Dubai. Tuende tusome ni aje wao wana manage kelele, wako na club na haipigi kelele. Hakuna noise pollution. Yeah.
Let's go guys.